Wetu huu umetoka Mporomoni kwa submarine ukapanda juu. Kwa hiyo hapo ukapanda juu na kuna waya mbili. Kushoto kwangu huku laini mpya hii tunaita, ambayo ilijengwa kwa kamishna 2013 kwa hisani wa SC, na ina uwezo wa megawati 100. Kulia kwangu huku ni laini ya zamani ambayo ilikuwa commission.
Taka kwamba ZECO iwapelekee umeme. Lakini sasa na sisi ZECO tunarudi pale pale kwenye zile gharama. Sasa kuna baadhi ya maeneo umeme upo, lakini ile gharama ndogo tu wananchi wanashindwa kuichangia kutokana na ule uwezo wao mdogo. Lakini kuna watu hivi sasa hivi, kwa mfano ZECO iko na bajeti nzuri, basi watu wako mashambani, tunatakiwa tupeleke umeme nguzo 10, nguzo 20, watu they are ready. Lakini sasa sisi tunakwenda kwa mujibu wa ile bajeti yetu. Bajeti yetu ya mwaka imesema tutapeleka vijiji 6 mfano au vijiji 20. Kwa hiyo ina maana ikimalizika ile tutakuwa tuna hatuwezi. Huku kwengine umeme mtu uko chini ya nyumba, yani just ni 200,000 tu kuconnect, lakini uwezo hawana. Sasa na ZECO inajaribu kwa kadiri itakavyoweza kuwakopesha, lakini kuna wengine hata ile kufanya wiring ndogo mle ndani hawezi, na ile lazima wana 100,000 angalau apate main switch japo ya njia 2 3, basi ile pia inamshinda. Kwa hivyo ni changamoto kidogo.
Ambao wanashughulika kwa ajili ya kupokea simu za wateja ambao zinapigwa kutoka nje kwa ajili ya kueleza matatizo yao, afu sisi tunachukua tunawafikishia wale mafundi kwa ajili ya kufanya. Kuna baadhi ya siku zinatokezea hivyo, mvua tu kidogo au pengine upepo inaweza ikatokezea ukapiga simu ukakuta zote watu wote wanazungumza. Kwa kila mmoja wana akaunti zao za taarifa. Kwa hiyo mteja anapopiga simu, tukipata tukijua hii taarifa ya wapi, tunaituma pale pale, atapokea fundi moja kwa moja. Masaa 24 muda wote.
Na pigia mteja, mteja hapokei au hapotezi. Kwa hivyo ina maana fundi anashindwa kufika katika eneo, lakini yule mteja anaona mafundi hawaji. Sasa na yule fundi yule kutokana na matatizo kuwa mengi, yeye kamkosa mtu A, anakwenda kwa mtu B. Sasa mtu B naye sasa vitu ambavyo tunajitahidi kuvitatua, lakini vina
Kufanya hizi kazi. Wapokee kama vile kila tatizo linalokuja walipokee kama jipya, waliattend vizuri, wamjibu vizuri, wampe moyo, badala ya kugombana kwenye simu itakuwa haisaidii.
Endelea na kumtambulisha mwenyekiti wa bodi ya ZURA ambaye alitangazwa muda sio mrefu. Kuwa sasa hivi connection imeshushwa kutoka 400,000 mpaka 200,000, lakini bado watu wana ugumu wa kuunga umeme kutokana na uchumi. Kuna vijiji ambavyo vilipelekewa umeme vingi sana, lakini watu hawana uwezo wa kuunga umeme. Ni maendeleo. Kwa vyovyote, wananchi wakiweza kuchukua umeme watafaidika kwa kujiinua pia kiuchumi, pamoja na watoto wao kuweza kufaidika kwenye kusoma.
Ziara hii imesaidia kujua hali ya wenzetu wa ZECO ikoje katika kutuletea huduma hizi za umeme. Kama unavyojua, huwezi kupata maji bila kuwa na umeme. Kwa hivyo ukijua taratibu na changamoto wanazopitia wenzetu wa umeme ambao tunawategemea ndio watuletee umeme ili sisi na sisi tuzalishe maji, ZECO jinsi gani wanaweza wakatekeleza majukumu yao mengine hasa kwa siku zinazokuja. Tumeangalia Fumba, tunajua sasa umeme tulio nao unaweza ukatosheleza mpaka muda gani. Kwa hivyo nimejaribu kuwashauri kuangalia, je, baada ya miaka 5 tutakuwa na umeme wa kutosha? Kwa sababu maendeleo yanakuja na maendeleo hayana kipingamizi, yanakuja tu, na kila maendeleo yanapokuwepo umeme lazima uwepo, maji lazima yawepo.
Fumba kwenye sehemu ya upokeaji wa umeme, baadaye tumekuja Mtoni sehemu ya usambazaji wa umeme, kupoza na kusambaza umeme. Kwa kweli ZECO ina jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba wananchi wanapata umeme. Umeme kwa sasa hivi si luxury tena. Zamani ilikuwa inaonekana umeme kama ni kitu cha anasa, lakini sasa hivi inaonekana kabisa kwamba kila mmoja anahitaji na kitu cha lazima. Kwa hiyo tunashauriana sisi kama ZURA, tunashauri kwamba huduma hii iendelee.
Na iende kama vile inavyotakiwa. Kila mmoja anataka umeme sasa hivi na kila mmoja anataka kutumia umeme kwa mambo tofauti tofauti, toka ya maisha lakini mpaka na ya kijamii. Kwa mfano, hata kama hutumii umeme kwa vyovyote, lakini kuna siku utachaji simu. Kwa hiyo ni mahitaji makubwa sana ya umeme. Kwa hiyo tunashajishana ili hii huduma iendelee, ili watu wanufaike na waweze kujiendeleza. Umeme ni kila kitu. Umeme chanzo cha viwanda, umeme chanzo cha maisha. Kwa hiyo umeme ni kitu muhimu na tunasema umuhimu wake tuutilie maanani, lakini inavyoonekana na ni cha kweli ni kwamba umeme upo wa kutosha. Tatizo kama lipo labda namna ya kusambaza na muda wa kusambaza, lakini umeme upo wa kutosha kabisa. Sio kwamba kuna mahali umeme hautapatikana kwa sababu umeme hakuna. Hapana, umeme uliopo unatosha kabisa, na kila mwananchi na kila shirika linaweza kufanya shughuli zake kwa kupata huo umeme.